Hello, kwa jina naitwa Mena Alex, ni mfugaji wa kuku wa kisasa na kuku wa mayai. Kama unavyoona hapo awali tuliwaonyesha keji zetu zikiwa bado hazijapokea mzigo wa kuku. Kwa sasa tumeshaingiza kuku. Keji zetu zinabeba kuku 2000. Kabla ya keji nilikuwa nafugia chini na nilikuwa sina uwezo wa kubeba kuku wengi kama nilivyobeba sasa hivi kuku wengi baada ya kutumia keji. Hapo awali nilivyokuwa nafugia chini nilikuwa napata changamoto za magonjwa ya mara kwa mara kwa sababu kuku walikuwa wanakula kinyesi chao. Lakini kwa sasa changamoto za magonjwa hakuna. Kuku wanakula chakula kisafi kwa wakati. Kama unavyoona tunafuga kwa usafi na hata hatuvai zile nguo za kusema tunavaa manguo ya kuingilia bandani. Tuko smart muda wote kama jinsi kuku wetu wanavyojieleza, wanavyoonekana wako very smart. Mambo niliyoyaepuka kwanza ni kutumia nguvu kubwa. Kwa sababu ufugaji wa kawaida lazima utaosha madeli ya chakula, zile figa za chakula, lazima utaosha madeli ya maji, unatumia nguvu kubwa, na hata wafanyakazi inabidi wawe wengi ambao mtafanya hiyo shughuli ya kuweza kuwahudumia kwa wakati huo. Lakini ukishawaweka kwenye keji, changamoto ya kuosha madeli hakuna, kutumia nguvu kubwa, yani kazi zinakuwa ni nyingi mpaka inakupelekea kushindwa kuwa ku control muda wako wa kupumzika inakuwa hakuna. Unapata muda mwingi wa kupumzika na wa kuendelea na shughuli nyingine mbalimbali, na ikiwa kuku bado wanaendelea kula vizuri na kukua vizuri. Kiukweli malengo yetu ya baadaye, sio baadaye, Mungu akijalia Januari amini February, bosi wetu ataongeza mradi, tutakuwa na shamba kubwa ambalo litazalisha kuku zaidi ya 10,000 na tutatumia kilimo digital watutengenezee keji nzuri smart kama hizi, kwa sababu kiukweli keji zao ni nzuri na ni smart sana na zinabeba kuku wengi. Kwa upande wa hapa tuna mabanda takribani 8 ambayo yana uwezo wa kubeba kuku wa kawaida 10,000, kuku wa mayai kama hivi kwenye keji. Lakini pia ukitoka hapa umbali kidogo tu shule ya sekondari ya Ugombolwa kwa pembeni pia tuna shamba lingine jipya. Mungu akijalia tunatarajia kulifungua ndani ya mwakani Januari. Tutakuwa tumeshalifungua, kwa hiyo mtapata huduma zote. Karibuni sana wateja. Na washauri wasichana wenzangu, mama zangu, dada zangu, mabinti ambao mko mtaani tu hamna kazi yoyote, mnazunguka tu bila sababu yoyote, mnakosa ajira, na washauri mkaribie kwenye kufuga. Kiukweli ufugaji ni mzuri na una manufaa na una faida. Na hata wale masistadu wenzangu kama mnavyoniona mimi, unaweza ukabandika kucha zako vizuri tu na ukafuga kwa mfumo wa keji, manake keji haina shida yoyote. Usistadu unabaki pale pale na ufugaji uko pale pale kama vile mnavyoniona. Kwa wateja wanaotaka kuku wa nyama, tunatoa kuku wa nyama kila baada ya wiki kuku 2000. Kwa wateja wanaotaka mayai pia tunatoa mayai, yanapatikana kwa wingi. Na kwa wateja pia wanaotaka mayai ya broiler pia nayo yote yanapatikana hapa. Karibuni sana, na tunafanya pia deliver sehemu yoyote ulipo, tunakuletea ni mayai, kuku wa nyama kwenye vipaimara, kwenye harusi, kitchen party, shughuli zote tunafikisha deliver kwa wakati sahihi.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter Na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.